Mimi nataka niwaambie hivi, tulikuwa tumepanga mambo ya chakula, tulikuwa tumepanga mambo ya security ama mambo ya food security, lakini hawa majamaa wa handshake walikuja wakaondoa subsidy ya mambo ya fertilizer. Ndio saa hizi korogoro ya unga imefika shilingi 200. Ni kweli ama si kweli? Unga imepanda haijapanda? Watu wengi wanalala njaa, ni hivyo ama sivyo? Mimi nataka niwaambie ndugu zetu, matatizo kubwa tuko naye Kenya hii ni kwamba viongozi wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasikia kulala njaa kwa redio, wanasoma kulala njaa kwa gazeti, lakini mimi nataka niwaeleze, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutahakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Tutamsaidia mkulima, tumpatie mbegu, tumpatie mbolea, azalishe chakula ya kutosha na chakula ifike hapa ikiwa bei nafuu, ndio tuhakikishe kila Mkenya anaweza kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Nairobi, tunaelewana?
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.